Ni kitabu cha nabii Isaya sura 61 aya ya kwanza, nasoma kwa msaada wa Bwana. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Kitabu cha Injili ya Luka 4:18.
Injili ya Luka 4:18. Ni kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4 aya ndogo 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Isaya 61 mstari wa kwanza. Nabii wa Bwana huyu ambaye ndiye ameandika kitabu hiki cha Isaya, na ilikuwa ni ukombozi maalum kwa ajili ya wana wa Israeli. Na Isaya ndiye aliyetabiri habari za Yesu kwa habari ya kuzaliwa Kristo miaka 700 mbele. Kabla Yesu hajazaliwa, Isaya alishatabiri miaka 700 kwamba atazaliwa Kristo. Na tunasoma katika kitabu cha nabii Isaya, anasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, waliofungwa kwa habari ya kuwa huru, walioonewa wawe huru. Roho Bwana yu juu yangu, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Ziko habari zimeumiza watu, ziko habari zimewajeruhi watu, ziko habari zimewakatisha tamaa kuishi. Wako watu wamekata tamaa, wako watu hawani kuishi tena, wako watu wanaona afadhali wafe, wako watu wamekata tamaa. Habari zinasema, habari hizi zinasema, leo Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, watu waliofungwa kwa habari ya kuachiliwa kwao, kwa habari ya uhuru wao, waliosetwa waachiliwe wawe huru. Huo ndio mzigo ambao Bwana ametupatia jioni ya leo. Tumekuja Isongole, hatujaja kuichua Isongole, tumekuja Isongole, hatujaja kuonyesha sura. Uko mzigo tumepewa, iko agano tumepewa, iko agano tumepewa kusema na watu wa Isongole. Bwana amewaona, Bwana amewajua. Haleluya! Ndio maana Roho Bwana yu juu yangu. Roho Bwana amenitia mafuta. Roho Bwana amesema, mwanangu, nendeni na kina Mkondya, nendeni na watumishi wangu, nenda Isongole. Wako watu wamefungwa, wako watu kila wakati wamepokea habari mbaya, wapelekeni habari njema kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua. Hata kama madaktari wamekupa habari mbaya, jioni ya leo nina habari njema. Yesu anaweza, amewatia mafuta watumishi.
Wake maaskofu kwa wachungaji, waseme habari njema. Na ndio maana leo wamekubali, wamekuja mahali hapa, wameacha vitu vyao, wameacha biashara zao, wameacha mashamba yao, wameacha vitu vya thamani, kwa sababu wana mzigo. Uko mzigo juu yao, uko mzigo juu yao. Na jioni ya leo, sikia mpendwa, viko vitu vizuri wameacha, yako majumba mazuri wameacha, na wewe Bwana amekubakisha jioni ya leo ili usikie hizi habari njema. Wengine hawajasikia, wengine wamekufa kwa ajali. Juzi naambiwa kuna kijana mdogo yuko karibuni na pale kanisani. Kijana alikuwa na mke na mtoto mmoja, akamwaga mke wake akasema, mke wangu, nataka nikufundishe kutumia bajeti ndogo, nataka mke wangu nikufundishe biashara ili uweze wakati mwingine kusimama. Kijana alikuwa ni chinga, ameenda kuuza huko Mbarali, anarudi anapata ajali kwenye basi la Super Rogers, akafa hapo. Mambo yanasikitisha, kijana mdogo amekufa, wala maskini ya kuokoka hakumjua Yesu, amekufa. Ajali ikatokea, wamekufa watu zaidi ya 20 wamekufa tarehe 16. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa sababu Bwana ametupa mzigo, amekupa mzigo wa kuimba, imba.
Amen. Amen.
Amekupa mzigo wa kushuhudia, shuhudia.
Ndio.
Hayo ndio mafuta Bwana amekupaka, amekupaka mafuta, mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Tumika, tumika.
Naam.
Roho Bwana yu juu yako, wala hujajichagua wala hujajiita. Yupo aliyekuita, yupo aliyesema hautakufa, ongeza miaka. Wako watu lazima uwahubirie Injili.
Amen. Amen.
Jioni ya leo, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen. Amen.
Habari njema, Yesu anaweza
Amen.
kuwatangazia waliofungwa. Wako watu wamefungwa, wako watu wanatembea na pingu, wako watu wako magerezani, wanatembea, wanatembea, utajua wako huru, wamefungwa, wako vifungoni. Usiku ukifika walali, wanaona kupambazuka mapema, wako kwenye magereza, wameshafungwa, hawajitambui, kila wanachofanya hawaelewi, wamefungwa. Bwana ametutuma akasema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana nao, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tumepewa mamlaka jioni ya leo na Isongole, wale yenu ilikuwa Yesu anawapenda, na ndio maana ametutuma, ndio maana ametukamata akasema, mnakwenda wapi? Bado mjamaliza kazi. Haleluya! Jioni ya leo
Amen.
kwa ajili ya binti aliye na mateso, akawakamata wakina Mkondya, akasema tokeni Dar es Salaam, hata kama mtasafiri safari ndefu, hata kama mna vitu vizuri, ondokeni. Hata kama watu Dar es Salaam wana shida na ninyi, huu ni wakati wa zamu ya Isongole. Wako watu wamefungwa, wako watu wanateseka, wako watu wameibiwa, wako watu wako kwenye mateso. Kawambieni huu ni mwaka wa Bwana wa kuinuliwa. Kawambieni, kawambieni wawe huru, kawatangazieni wawe huru.
Amen. Amen.
Unaweza usituelewe, unaweza usituelewe. Nasikia mzigo wa Bwana, nasikia mzigo wa Bwana, nasikia mzigo wa Bwana. Hapo ndipo napojiuliza, naweza nikasema usinielewe, usinielewe mpendwa, kwa nini nipo leo? Kwa nini nimebaki leo? Bwana amenituma nikwambie mama, ni kweli wamekuja wamehubiri wengi, ni kweli umekuwa ni mgumu moyo, Yako. Gharama za watu wote ni kwa ajili yako. Mamilioni waliotumia ni kwa ajili yako. Bwana amewapa mzigo, Bwana amewapa mzigo. Hawajaangalia nyumbani kwao wana nini, hawajaangalia mali walizonazo, wameangalia kitu Bwana ameweka kwao, kwamba wako watu Isongole wanateseka, walali, wako watu Isongole niliowaumba, niliowafinyanga, niliowanunua kwa thamani, wana shida na watumeni, nendeni Isongole. Wako watu wana mateso, wako watu wamefungwa, wako watu wananyanyasika, wako watu wamekuwa mateka, wako watu wamelima lakini hawaoni, wako watu Roho Bwana ametutuma, Roho Bwana ametutuma, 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 hatujajituma, hatujajituma. Yawezekana tungejituma, tungejichagulia eneo zuri, tungejichagulia mahali pazuri ili hapo tustarehe. Wakina Mshani wasingeacha vitu walivyo navyo, lakini kwa sababu wanajua aliyewatuma, wakakubali kuacha vitu vyao, wakakubali kuacha magari yao, wakasema tutapanda mabasi kwa sababu yuko aliyetupatia. Twende Isongole, maana wako watu Isongole wanapata shida. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Nasikia kusema habari za Yesu. Tulipokuwa kwenye maombi Ilemi, kuna kitu Bwana akaniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Bwana akaniambia. Haleluya. Kuna kitu Bwana akaniambia, mwanangu, isikie sana sauti yangu, tembea na sauti yangu kila utakaposimama, usikie nasemaje. Sikia sauti yangu. Usiposikia sauti yangu, chochote utachofanya utakuwa umeachana na ramani yangu. Ukisimama kuhubiri, nisikilize nasemaje. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Yesu, ameniokoa, ameniwezesha. Watesi walipoinuka juu yangu, amenipigania, amenitetea, na leo nimesimama. Huyu ni Yesu. Nampenda Yesu. Habari njema, nampenda Yesu. Mwambie jirani yako, habari njema ni Yesu. Habari za ukoo zinaumiza, habari zingine zinaumiza, habari za siasa zinaumiza, habari za Yesu zinaleta raha, habari za Yesu zinafariji, habari za Yesu zinatia moyo, habari za Yesu zinatia moyo, habari za Yesu zinaleta upendo, habari za Yesu zinatusafisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jioni ya leo usifanye moyo wako mgumu, usijione walikuweko, walipita, walikuwa na mipango mizuri. Kesho huijui, kesho huijui kaka, mama, ni kweli, ni kweli, unajijua kabisa, kweli naendaga kanisani sijaokoka, unafahamu kabisa. Nakuletea habari njema, wakati uliokubalika ni sasa, wakati ni sasa. Kesho nani anaijua? Kesho nani anaijua? Kesho nani anaijua? Kesho watu wangejua, hata misiba yao wangetoroka, wengine wangekula vitu vyao, maana kesho wanajua wanakufa. Lakini kesho ni kitendawili, kesho iko mikononi mwa Bwana, kesho iko mikononi mwa Bwana. Jioni ya leo umesikia, jioni ya leo umesikia. Hebu uliyekaa simama usogee.